Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Tanasha Donna Oketch, Mama NJ, anatamba na ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Mood. Video yake inaendelea kufanya vizuri hivyo hivyo taratibu, japokuwa tunasema kwamba Tanasha Donna Oketch bana, muziki wako asili kama vile watu hauelewi, lakini alishawahi kuambia kabla hajatoa wimbo wote, sio kwamba this time natoa EP, lakini EP yangu itakuwa tofauti na ile ambayo sound yangu itakuwa tofauti na ile ambayo mshaizoea. Yaani kama ile Donatella, EP yake ile ya Donatella mlipenda kwa sound fulani, basi this time akija na EP yake itakuwa ni tofauti kabisa, sound itakuwa ni tofauti, lakini taratibu mtamzoea na mtampenda. Na anasema kwamba hana kazi tofauti na mziki, tofauti na mziki hana kazi, na anaamini kabisa one day mtakuja kumheshimu kupitia mziki wake. Hataki kukata tamaa, anaendelea kupambana, anaendelea kufanya kazi na hataki kukatishwa tamaa na maneno ya watu wachache eti hujui kuimba, fanya kazi zingine. Hapana, hii ni kazi kama kazi. Kila kazi huwa ni ngumu, kila kazi mwanzoni huwa kuna changamoto zake kwa, lakini ukijiwekea commitment kwa kusema kwamba mimi kujiwekea kwamba mimi lazima nitoboe nifike sehemu fulani, kwa bidii ukaongeza juhudi kwenye kazi na mbinu tofauti tofauti, wanakuambia toa pesa upate pesa. Mondi huwa anapenda sana kumtolea mfano Diamond kwa sababu ni mtu ambaye pia amefanikiwa, namuona hivi, na anasema kwamba kwa mfano alikuwa anaweza kuinvest kwenye mziki wake, labda amepata milioni 10, anaweka hiyo milioni 10 yote kwenye video fulani ili iweze kuonekana video fulani inakuwa classic, video kali. Yote pesa yote ambayo kaipata kwenye mziki fulani kupitia malipo, labda kwenye malipo ya kitu fulani kapata, aenda kuwekeza kwenye mziki. Leo hii kashapata pesa mingi, ana pesa nyingi, yani hana shida tena ya kufanya ya kwanza kujitafuta, kupambana, kutafuta jina, kashaenda mjini kule. Kwa hiyo Mondi kapiga hatua tofauti na zamani. Donna na Mondi anakuambia hivyo. Sasa Tanasha Donna bana kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu, hasa kwamba the same people asking why you are doing it, I will be asking how you did it. Asa kama so fuck, kama so fuck a critic, stay committed to your vision. Endelea kupambana na kufanya kazi kwa malengo yako. Watu watakuja kuuliza kwa nini unafanya hiki peke yako, kwa nini unafanya hiki. Cha msingi wewe endelea kufanya kazi na usikate tamaa, endelea kupambana, usirudi nyuma. Hivyo ndo siri ya mafanikio. Ukitaka kufanikiwa, usisikilize watu, pambana ya nguvu yote, pambana ya hela yote, endelea, usiumbishwe na maneno ya watu. Huyo ni Donna, Tanasha Donna Oketch. Huyo akaja kusema kwamba jamani Donna ni wa moto. Asante sana, endelea kutuwakilisha mama. Wanasema kwamba Donna mbona sasa hivi umeanza kupungua jamani, au nyewe mnasemaje? Wanasema kwamba tuko kwa mood, tuna enjoy maisha, Tanasha wetu, mali safi ya kwenda ishemeji vipi mzima? Wanasema kwamba we at 300K, though sisi complicationship ya almost 400,000, Audiomack mood iko 198,000, Spotify tunasonga but people's pole pole, let's keep streaming kama jana. Okay, hapo wanakumbushana kwamba YouTube kwenye hiyo mood wako 130,000 sasa hivi, alafu Audiomack hiyo complicationship YouTube ina 400,000, Audiomack ya mood ina 198,000. Spotify pia tunasonga pole pole, lazima tutafika tunakotaka. Tanasha Donna Oketch usiwaze. Wanasema mali safi, mali safi ya kwenda. Wanasema kwamba tunalo jambo sisi, ti wetu kiboko kabisa, mali safi, mali ya kwenda. Mali safi ya kwenda maana yake ni kitu ambacho kinauzika. Yaani maana yake yani ni mtu fulani ambaye bidhaa fulani ambayo ukiweka sokoni haitadorola. Chap mara moja inaenda, inachukuliwa na wateja. Hiyo ndo mali safi ya kwenda, wanasema Waswahili. Wanasema Baby Sadala has just tuned on your song Gere and pretends that he has received a gift from his girlfriend to confuse people that you are still together. Oh no, we love you. Kwamba we love our in-law Omah Lay, welcome him to our country, Kenya. Kwamba Sadala anajifanya anasikiza wimbo wako wa Gere huku akijifanya kama ana pretend kama kapokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake, kuwachanganya watu iweze kuamini bado mpo wote, eti hamjaachana. Anajaribu kwa confuse lakini ameshindwa. Wanasema kwamba you are out Mobetto's rigi. Wanasema kwamba Maitanasha aki wewe soon enough. Wanasema kwamba aki wewe soon enough our stats will regain. Wanasema kwamba haujajuta promote sisi waliokufanya uwezo hivyo Mungu.
Wanasema unafanana na Simple Boy. Wanasema jamani, you look so different in this second slide. Uko vizuri sana au karembo ketu tunakupenda sisi wenyewe. Wanasema kwamba laugh out, nakupenda Tanasha. Wanasema kwamba girl, are you sitting hot? I love your outfit. Wanasema kwamba a perfect match, my person till death separate us. Wanasema kwamba Tanasha hanaga. Wanasema kwamba leo umekumbuka my beautiful, wewe ni wa moto, lakini kumbuka thamani yako iko pale pale, the baddest is back. Wanasema wanafanana na Amika wa Chris Brown. Wallahi Tanasha ulikuwa wafaa wishi USA. Yani Amika ni twin wako kabisa. Amika wa Chris Brown ni twin wako kabisa, ni pacha wako. Huyu ukiangalia of course wana kasura fulani hivi, anataka kuja kanakataa, kanakuja kanakataa. Huyu Amika huo ni mpenzi wake na Chris Brown, na ukiangalia followers wake nao milioni 1.1. Kwa ni mdogo kwa Tanasha Donna Oketch. Umeanza kufanana na Omah Lay kabisa sasa hivi mlembo wetu Donna yake wewe. Wanasema kwamba Tanasha Donna, we appreciate you so beautiful. Wanasema kwamba shemeji, kama shemeji yetu kiboko yao watateseka, lakini ndio hivyo wakubali tu. Kwa sababu bora Tanasha ulivyotoka kwa Mondi mtoto wa watu walikuja tizama watu wanavyojua nini maana ya mke. Umependeza sasa hivi, umekuwa karembo. Wanasema my beauty, wanasema kwamba usiendelee kuwa single, huna sababu hizo. Wanasema kwamba that purple nimependa. Wanasema kwamba du, tupatane Mlimani City, Simba ana jambo lake, twendeni tukaangalie anachotaka kutuambia. Twendeni jamani, tusiache kwenda. Karibuni Mlimani City. Wanasema kwamba jamani, Mondi ana kitu gani leo? Tanasha kuwa makini sana, unaenda kupigwa na kitu kizito siku ya leo. Wanasema kwamba Simba amevuruga hizo. Wanasema kwamba loka, wanasema kwamba the purple naipenda. Wanasema cosmetics nzuri kwa bei poa, karibuni sana. Wanasema kwamba looking so absolutely. Wanasema kwamba beautiful. Wanasema huyu anajiita Sophie Sad, anasema kwamba kadada ka cute sana aka. Huyu hapa anajiita Kerin akisema kwamba my role model. Huyu anajiita Seren TZ akisema kwamba I wish Kenyan celebs were cool like Tanasha Donna Oketch crowds too. Wanasema kwamba I love the song, video it's right. Ti wangu wewe. Unaita wachumba serious, usiendelee kuwa single, karibu upate mchumba na wewe Tanasha Donna Oketch kwenye page yetu. Unasema kwamba Queen, wanasema kwamba jamani, kwani I say, mtu si sana. Kuna mtu alichezwa mahali but ndio hivyo ishatokea, hamna namna. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Tanasha Donna Oketch. Wewe una maoni gani? Wewe comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kushare na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.